Naweza kumpa Yanga mpaka 70% kwa sababu kwanza anaanza uwanja wa nyumbani na ni uwanja ambao ananiaminisha hajapoteza mchezo wowote msimu huu kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo bado naweza kumpa 70% kwa kigezo cha uwanja wa nyumbani, lakini pia matokeo ambayo anayo, ukiangalia yeye na USM Alger kwenye takwimu wamegawana. Young Africans ameonekana kuwa bora zaidi kwa kuruhusu goli chache kwenye michuano hii. Mpaka nazungumza kutoka hatua ya makundi mpaka hapa walipo ni Young Africans ambao wameruhusu bao 5 pekee.
Hiki ambacho kinakwenda kutokea kesho, Yanga dhidi ya USM Alger, kwako unaona ni mchezo design gani?
Ni mchezo mzuri sana wa fainali kwa sababu wanakutana timu ambazo zote kwenye hatua hiyo zimefanya vizuri sana kitakwimu. Ni USM ambao wana rekodi ya kutopoteza nyumbani kwenye hatua hizi, lakini pia ni Young Africans ambao pia hawajapoteza kwenye mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo wanaenda kukutana wababe kwenye uwanja wa Young Africans, lakini pia unaenda kuwa ni mchezo wa historia. USM Alger ni finalist wa msimu uliopita, wanakuja kucheza tena fainali msimu huu dhidi ya Young Africans ambao wanacheza kwa mara ya kwanza fainali, lakini kile ambacho Young Africans wamekifanya kwenye hatua za makundi, hatua za awali kwenye michuano ya kimataifa kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, nafikiri ndio picha halisi ya mchezo. Ni Yanga ambao mpaka tunazungumza kuanzia hatua za awali za michuano ya ligi ya mabingwa ambako walianzia hawajapoteza mchezo wowote kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo picha nzima ya mchezo nafikiri iko mikononi mwa Yanga kesho.
Ukijaribu kutazama mawazo ya washabiki sambamba na wapenzi wa klabu ya Yanga, wengi wanaamini ya kwamba fainali wamemaliza ama wanaweza nikasema kwamba wanakwenda kushinda. Kwako unaionaje kutazama ubora wa kikosi cha Yanga na ubora wa wapinzani wao USM Alger?
Na nafikiri nawapa asilimia kubwa sana Young Africans kushinda. Kwanza kwenye uwanja wa nyumbani ni Yanga ambao hata mara ya mwisho kucheza na USM Alger walishinda 2-1 hapa. Na ni Yanga ambayo ilikuwa haina uzuri huo. 90% ya wachezaji walikuwa ni wazawa chini ya kocha Mwinyi Zahera kipindi hicho. Walikuwa wachezaji wazawa ambao kwenye kikosi cha sasa cha Young Africans aliyebakia ni Ninja peke yake ndio yupo kwenye kikosi, wengine wote hawapo kwa sasa hivi. Unaona kabisa reshuffle ambayo Young Africans waliifanya na namna ambavyo inaweza kuwasaidia kwenye mchezo huu. Wana wachezaji wengi mno wenye uzoefu. Watu wanaweza kuichukulia Yanga kikawaida kwa kuwa kama Yanga labda hawakuwahi kufika hatua hii, lakini wana wachezaji zaidi ya 6 ambao wameshacheza hatua ya fainali, kina Yannick Bangala, wanaye Tuisila Kisinda ambaye ana medali mpaka sasa hivi, ametokea kwenye timu ambayo ni bingwa mtetezi RS Berkane. Kwa hiyo kama Young Africans wanaweza kuchukua mchezaji ambaye ametoka kwenye timu ambayo ni bingwa mtetezi, maana wana deserve kuwa hapa ambapo Khalid Aucho mafanikio kibao kwenye timu ya taifa Uganda atakosekana kesho wala sio shida. Yannick Bangala ana hili kombe akiwa AS Vita, Fiston Mayele ana robo finali ya hili kombe akiwa AS Vita, Jesus Moloko ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza hii finali ya kombe la shirikisho walilikosa akiwa na AS Vita. Wana Lomalisa ambaye amecheza mpaka kikosi bora cha AFCON 2019 na kuwa beki bora upande wa kushoto msimu huo. Kwa hiyo wana kocha ambaye pia anatokea maeneo hayo hayo ya Afrika Magharibi. Kwa hiyo Young Africans nawapa faida kubwa kwa sababu kwanza timu zote ambazo zinatoka Afrika Magharibi msimu huu walizokutana nazo hawajapata matokeo mabaya. Wanatoa sare hapa dhidi ya Club Africain, wanaenda kushinda ugenini. Wanakuja hapa wanamfunga US Monastir 2-0. Kwa hiyo bado Young Africans wana uwanja mpana sana wa kushinda kwenye mchezo wa kesho kuliko hata US Monastir. Advantage ya uwanja wao wa nyumbani, ukubwa wa kikosi ambao Yanga wanao, ubora wa wachezaji mmoja mmoja, ubora wa benchi lao la ufundi ndio kitu pekee ama silaha ambayo naiona kwa Yanga kesho inaenda kuwapa ushindi moja kwa moja.
Sawa, tunafahamu ubora wa USM Alger na tunafahamu mpaka kufikia hatua wanaingia fainali, kwa maana kwamba hii si timu ya kuibeza. Na vile vile unafahamu ubora wa kikosi cha Yanga. Unahisi tahadhari kiasi gani kocha Nasri Nabi anatakiwa awe nayo kuelekea mchezo huu?
Nafikiri tahadhari kubwa ambayo anatakiwa kuwa nayo ni kuhakikisha kwenye upangaji wa kikosi ambacho Young Africans wanaenda kucheza kesho, anacheza dhidi ya timu ambayo inapenda kucheza sana kwenye eneo la mpinzani wake. USM Alger wanapenda mpira uchezeke upande ambao wewe upo, ambao ni Young Africans watakuwa. Kwa hiyo nafikiri kwenye upangaji wa kikosi ni beta sana akaanza na mtu kama Mudathir Yahya kwenye eneo ambalo Aucho hatakuwepo, acheze na Bangala kwa sababu ni muda ambaye ana movement nyingi, hataki kukaa eneo moja. Kwa hiyo hata Young Africans wanapo receive mpira anafungua maeneo mengi kuomba mpira, anaacha nafasi za wazi kwa timu yake kuendelea kuvusha mpira mstari wa katikati na kwenda eneo la juu zaidi ambalo pia litakuwa ni eneo la USM Alger. Lakini pia USM Alger wakiwa ugenini hawajashinda mchezo wowote kuanzia mwezi wa 12 mwaka jana. Kwa hiyo wana kawaida ya kuwa ugenini wanaofunga mchezo, hawashambulii, wanakaa sana nyuma, wanategemea counter attack, wanakuvuta na wanataka upoteze mpira kwenye eneo la katikati sana ambalo eneo wako vizuri sana. Kwa hiyo nafikiri eneo ambalo kina Mahamud ni eneo ambalo wanategemea sana, eneo la midfield na eneo la kuanzia beki zao za pembeni. Kwa hiyo kama kuna kitu Nabi anatakiwa kuwa nacho makini ni kuhakikisha anatumia nguvu ile ile aliyotumia kwenye michezo ya nyumbani, hususan kwenye michuano hii, kwenye michezo ya makundi. Ni ubora ambao walikuwa wanaonyesha Young Africans, wasiende moja kwa moja na picha ya kwamba wao wanashinda hata ugenini, waanze kushinda kwanza nyumbani, alafu picha ya kushinda ugenini iendelee kubakia kama historia na wakaitimiza kwenye mchezo wa pili wa tarehe 3.
Kukosekana kwa Khalid Aucho, daktari huyu, unaiona Yanga itaathirika kiasi gani kwenye dimba la kati pale?
Ana faida yake akiwepo uwanjani. Ni mchezaji ambaye mwalimu anamtumia sana kwenye mbinu nyingi za akitaka kubadilika kimfumo uwanjani. Ni Khalid ambaye mara nyingi utaona Young Africans wanaweza kufanya rotation eneo la kiungo, lakini mara nyingi yeye anabadilishwa sana watu wa kucheza nao. Anacheza dhidi ya Bangara akiwa nje, akiingia timu inabadilika. Ana uwezo binafsi wa kufanya, uliona mchezo dhidi ya Monastir namna ambavyo alikuwa anaufanya uonekane mrahisi kwenye eneo la katikati, lakini kutokana na upana sasa wa kikosi ambacho Young Africans wanao, nafikiri bado pengo inaweza lisiwe kubwa sana. Tumemtaja Mudathiri hapo, hatujamtaja bado Sure Boy yuko benchi ya Salum Abubakar. Sure Boy ana uwezo mkubwa sana, lakini Zawadi Mauya nje ni Nabi ambaye ni kawaida sana kumuona anamchukua mchezaji ambaye wengi mnamuona wa kawaida, anaingia kwenye mchezo mgumu na anawapa matokeo. Tuliona kesi ya Ibra Bacca, wakati wengine wanahofia pengine Bakari Nondo hatakuwepo, itakuwa vipi kwa upande wa backline, mchezo mgumu dhidi ya Monastir, anamuinua Ibrahim Bacca, anaanza kwenye mchezo, ana perform vizuri. Hakuwa kabisa kwenye hesabu za watu wengi. Kwa hiyo bado nashindwa kupata mashaka mbele ya Nabi anapokosa mchezaji mmoja kutokana na uwezo wake wa kubadilika kimbinu, lakini pia namna alivyokitengeneza kikosi kuwa tayari kucheza muda wote na kuwahakikishia wachezaji kwamba hakuna mwenye uhakika wa kuanza kwenye first 11 ya Yanga. Pengine Fiston Mayele na Djigui Diarra ndo wanaweza kuwa na uhakika wa namba, lakini maeneo mengine yote anabadilika. Kwa hiyo inawezekana pia Aucho angekuwepo na asicheze mchezo wa kesho kutokana na aina ya mwalimu ambavyo amekuwa anaamini kwenye kubadilisha wachezaji na namna pia mwalimu alivyowatengeneza wachezaji wake kuwa muda wowote unahitajika kucheza, hakuna mwenye namba ya kudumu, muda wowote unaweza kukaa nje na bado timu ikapata matokeo.
Wakati michuano inaanza, plani ya Yanga ilikuwa ni kuingia makundi. Mara baada ya kufika makundi wakasema hapana, makundi hayatutoshi, wacha tufike robo. Na walipofika robo wakaona mbona ndogo sana, tufike nusu. Na walipofika nusu wakaona hii kwetu ni rahisi, wacha tufike fainali. Na kwa sasa wanawaza kuchukua kombe mara baada ya kuweza kufika fainali. Kwako unaionaje Yanga kufika hatua iliyofikia? Ni bahati mbaya ama ni nini ambacho kimewafanya kufikia hapo?
Kwanza Young Africans kuja shirikisho haikuwa target yao. Target ya Young Africans ilikuwa kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo hawakufanikiwa. Kwa hiyo target ya kwanza walifeli, lakini sio mbaya kuadjust malengo. Waliweka malengo alafu wakajikuta wako kwenye kombe ambalo unaambiwa hujafeli sana ulikokuwa, una nafasi nyingine ya kujaribu kwenye upande wa pili. Wakaweka target ya kucheza robo finali kombe la shirikisho baada ya kuamkia kule. Wakafanikiwa kwenda robo finali. Baada ya robo finali imewezekana, yes, sio mbaya ku adjust malengo. Maana kama unaweka malengo ya kucheza robo finali, means robo finali ya matokeo mawili, kushinda au kutoka. Ikitokea unashinda, maana unajipanga kwa kinachofuata. Kwa hiyo unaruhusiwa pia kuongezea malengo. Wakati wanaongezea malengo, wakawa na malengo ya kwa at least kufika nusu finali, nusu finali, malengo ya kufika finali wanachukua. Haikuwa bahati mbaya kwa sababu ni Yanga ambayo imetoka ligi ya mabingwa, ni Yanga ambayo ilikuwa na material ya ligi ya mabingwa. Maandalizi yao wanavyoanza msimu walijiandaa zaidi kucheza ligi ya mabingwa kuliko kombe la shirikisho, na ndio maana walivyokuja kwenye shirikisho inaonekana kama kila timu wanaocheza nayo inaonekana ni ya kawaida. Timu nyingi ambazo ziko shirikisho ambazo zimekutana Yanga nyingi zilianzia huku kwenye kombe la shirikisho. Yanga alikuwa na maandalizi ya kule, ameshapata changamoto ya kule, michezo miwili dhidi ya Zalan, dhidi ya Al Hilal Omdurman, anaenda huku kwenye timu ambazo zimejiandaa kucheza shirikisho, pengine nguvu kubwa ambayo ametoka nayo ligi ya mabingwa imempa nguvu ya kuhakikisha michezo ya huku ameifanya kuonekana mirahisi, na ndio maana unaona kila game ambayo Yanga wanashinda watu wanaamini mpinzani ni mrahisi, lakini wanashindwa kusema Young Africans amewafanya wapinzani waonekane rahisi. Kwa hiyo nafikiri Yanga alikuwa bora sana kwenye hizi hatua, amejua namna ya kuzicheza karata za kombe la shirikisho na tunamshuhudia finali, inawezekana akachukua kabisa.
Sawa, hii ni fainali ya kwanza, unawampa asilimia ngapi Yanga na USM Alger unampa asilimia ngapi kwenye ushindi?
Naweza kumpa Yanga mpaka 70% kwa sababu kwanza anaanza uwanja wa nyumbani na ni uwanja ambao ananiaminisha hajapoteza mchezo wowote msimu huu kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo bado naweza kumpa 70% kwa kigezo cha uwanja wa nyumbani, lakini pia matokeo ambayo anayo, ukiangalia yeye na USM Alger kwenye takwimu wamegawana. Young Africans ameonekana kuwa bora zaidi kwa kuruhusu goli chache kwenye michuano hii. Mpaka tunazungumza kutoka hatua ya makundi mpaka hapa walipo ni Young Africans ambao wameruhusu bao 5 pekee. USM Alger wameruhusu bao 8. Kwenye kufunga USM Alger ana goli 16, Young Africans ana goli 15. Kwa hiyo bado unaona ni timu ambayo inaweza kuipa asilimia kubwa ya kushinda kwenye uwanja wa nyumbani kwa 70%. USM nikampa 20%, 10% nikaweka sare kwenye mchezo wa kesho.
Sawa, tumalize na hii. Kama ungevaa viatu vya kocha Nasri Nabi ama mmoja ya watu ambao wanapatikana kwenye benchi la ufundi, kikosi chako ni kipi? Kwa nini unamweka huyu? Kwa nini unamweka huyu? Jaribu kupanga hapa ili mradi kuweza kupata ushindi siku ya kesho.
Djigui Diarra golini kwa sababu ni mchezaji ambaye anaongeza idadi ya wachezaji. Young Africans wanapokuwa na mpira, kuna wakati unahitaji kufanya plani nyingine pale pale uwanjani kama wachezaji. Djigui Diarra ana uwezo wa kuwashikia mipira wachezaji wengine. Mpira ukiwa mguuni kwa Diarra unakuwa huna wasiwasi, ni sawa na mpira uko kwa, ni kama mpira uko kwa kiungo hivi.
Anatoa space ya kuwa na wachezaji wengine 10 ambao wako huru, tofauti na kwamba mpira ungekuwa kwa Mwamnyeto, maana wachezaji huru wanakuwa 9, lakini mpira ukirejea kwa Diarra anaacha wachezaji wengine 10 wanakuwa huru, tofauti na wapinzani ambao unacheza nao wakiwa wao wana mpira. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza na Djigui Diarra, lakini pia uzoefu kuliko magolikipa wote ambao wako ndani ya Yanga. Upande wa pili kwa mchezo wa kesho, kwa kuwa Young Africans wanahitaji matokeo, ningeanza na Juma Shabani kuanzia experience, lakini pia uwezo wa kwenda kuisaidia timu kupata matokeo eneo la juu. Kushoto kwangu nisingeanza na Kibwana kesho pia, kwa kuwa anahitaji matokeo, sitaki kukaa sana nyuma. Joyce Lomalisa ataanza kipindi cha kwanza, pengine nikipata matokeo naweza nikapata mabadiliko ya kumleta Kibwana Shomari kwa sababu ni mzuiaji mzuri. Beki wakati ningeanza na Bakari Nondo pamoja na Ibrahim Bacca ili nisiharibu ile confidence ambayo wameitengeneza kwa kucheza pamoja. Eneo la juu wanakosekana Aucho, nitaanza na Mudathiri kwenye double pivot ya mstari wa chini, yeye na Bangala juu yao nitamweka Stephane Aziz kwa kuwa anahitaji matokeo. Ningekuwa nahitaji kubalance ningeanza na Sure Boy kwa sababu ana mikimbio mingi kuliko Azizi, lakini kwa kuwa anahitaji magoli Azizi yuko direct zaidi kufunga kuliko Sure Boy. Asipotoa pasi anaweza kusaidia yeye mwenyewe kupatikana goli. Eneo la juu la mwisho kwa kuwa anahitaji matokeo pia ningeanza na Kennedy Musonda, ningeanza na Jesus Moloko, lakini pia ningeanza na Fiston Mayele. Ya, kwa hiyo ningeanza kwa mfumo huo, naamini ungekuwa rahisi zaidi kwangu kupata matokeo.
Yes bwana, huo ni mtazamo na mawazo kutoka kwa mchambuzi wangu. Mimi namuita mchambuzi kwa sababu mmoja ya watu ambao anafahamu mengi sana kwenye masuala mazima ya mpira. Kubwa zaidi, amejaribu kupanga kikosi ambacho yeye anaamini kesho Yanga kinakwenda kupata ushindi. Na wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu una nafasi ya kuweza kuongea lolote kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza. Kama kuna kitu ambacho amekizungumza wewe hujakipenda, hebu tuambie kwenye comment hapo, hiki umezungumza kijakaa sawa. Ila kama kuna kitu ambacho amekiongea kimekukosha, tuambie pia kwenye comment kwa hiki ambacho amekiongea kimekuwa kizuri zaidi na kubwa zaidi. Hebu jaribu kuangalia kikosi ambacho yeye amekipanga, wewe unaonaje? Huenda kikao kikosi cha ushindi, na kama sio kikosi chako ni kipi? Tuambie pia kwenye comment. Na mwisho kabisa nikukumbushe tu, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea YouTube ya Kune, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kwenye YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Till next.